Kama utaondoka nita lose control, ukiwa mbali nita lose control, jua zaidi yako mi sina,
Wakuziba pengo lako sina.
Mwenzako sielewi chakali ushanchanganya.
Okay, WINI, tumeona umefanya collab na I mean alikushirikisha katika wimbo wake na ni Darassa, na ulifanya vizuri sana na ni moja kati ya ngoma iliyokutambulisha katika masikio ya Watanzania. Je, nataka kujua kutoka kwako kwamba Darassa alikufungulia milango gani mpaka leo WINI tunamwona amesimama hapa?
Naweza kusema kwamba ni wimbo ambao pia unaishi. Yeah, kwa sababu ni maisha ambayo sio watu wengi sana huwa wakisikiliza wimbo wanapata nguvu, wanafarijika. Kwa hiyo ni wimbo ambao naweza kusema niko proud nao sana mpaka leo, na naweza kusema pia ni wimbo ambao umenitambulisha vizuri sana katika game la Bongo Flava. Kwa mara ya kwanza watu walipata kusikia sauti yangu kupitia mle. Kwa hiyo naweza kusema Darassa aliwaaminisha Watanzania wengi sana kwamba kuna kipaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia namshukuru, na Watanzania walinipokea wengi kupitia hapo, na kuna wengine mpaka sasa hivi wakisikia nyimbo zangu wananiambia wewe nilikujua kupitia ngoma Nishike Mkono. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema ni kikubwa sana kwangu pia. Yeah.
Thank you. Katika wimbo wako wa Ado uliofanya na MARIOO, kuna maandishi fulani hivi ya Kitanga, yani sijui nisemeje, lakini kuna maandishi fulani hivi. Kwa mfano, kuna mstari mmoja ambao unautaja wewe mwenyewe unasema piga kati nyuma na mbele. Sasa nataka kujua wimbo huu wa Ado, kuna sehemu kuna kipande fulani hivi. Kweli? Kuna sehemu imeandika piga kati nyuma mbele. Kweli? Nimeisikiliza. Okay. Nataka kujua. Okay, swali ni kwamba nataka kujua, je, maandishi haya ya maneno fulani ya kimafumbo yanaupeleka mziki mbele au ndio Watanzania wanachotaka kusikia zaidi au?
Mafumbo. Nadhani pia ni art. Yes, kwa hiyo unapoweka fumbo unamwachia mwenyewe Mtanzania au msikilizaji aweze kufumbua anavyohisi anafumbua. Nadhani na Kiswahili pia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili, ni lina maana hiyo. Tukienda kwenye mambo ya misamiati, mafumbo, unawekewa fumbo lazima wewe ulifumbue, unahisi unalielewaje. Kwa hiyo ni artist, ni vitu vya kiartist. Yes.
Sawa kabisa. WINI, unaweza kunitajia tatu bomba za kwako leo hapa uliposimama? I mean, wasanii watatu wanaofanya vizuri zaidi hapa Tanzania ambao wewe ukikata kwenye gari unawasikiliza.
Mimi nasikiliza nyimbo mbalimbali. Sina kusema tatu bomba right now nyimbo gani? Nitakutajia nyimbo zangu kwa sababu ndo nazisikiza sana kwenye gari. Mimi hamna kazi ambazo nasikiza zaidi, nazo record za kwangu na za wasanii wote kwa ujumla. Nikifungulia radio nitasikia nyimbo nyingi. Yeah. Yani unamaanisha nani inspire, labda alini inspire before?
Yes, yani msanii ambaye amekuinspire mpaka leo WINI tunamwona amesimama hapa.
Okay, nilikuwa namsikiliza sana Ray C, nimekuwa nikimsikiliza sana Nyota Waziri. Unamfahamu, si ndio? Whitney Houston, Mariah Carey. Yeah.
Okay, huyo ni WINI. Nataka kujua kutoka kwako unataka kuambia nini Watanzania? Tumeona joint yako mpya na MARIOO. Je, kuna chochote tukitegemea kutoka kwa WINI kutokea sasa hivi? Au kutakuwa na ukimya au sasa hivi tutegemee back to back?
Watanzania kwanza kabisa niwaambie kwamba nawashukuru sana, support yao ni kubwa, yani sana, siwezi hata kuexpress ni kiasi gani. Lakini wajue tu kwamba nawapenda sana na waendelee kutoa support, wafuatilie kazi zangu kwa sababu non-stop, yani sasa hivi ni back to back. Kama ulivyoona Warere wakaja Usinijaribu, Ado, basi chuma kingine muda wote kuanzia sasa hivi waingie kwenye YouTube channel yangu, wa subscribe Official WINI YouTube yo, muingie msubscribe pale muda wowote kuanzia sasa hivi mtapata tu notification.